Jama, familia tayari imerudi South Africa na imekutana na tuzo nyingine ya mama. Da, kuna watoto bana wamezaliwa kwenye bahati sana, believe me or not, lakini finally utakubaliana tu na mimi kwamba kwenye maisha bana kuna kuzaliwa alafu unakuta umezaliwana tena. Hawa ni watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah Dangote pamoja na Nillan ambao wamekuwepo Tanzania kwa siku kadhaa, majuma kadhaa, wakienjoy kwa baba yao pale bwana Simba la Masimba Ding Dangote, wakiwa wanaenjoy. Baba alichukua familia yake na kwenda nayo Trace Music Award na akachukua tuzo na akarudi nayo nyumbani akiwa na watoto wake. Raha ni raha muno bana. Kuna kitu ambacho watu wengi niliona mnaandika juzi baada ya Tiffah Dangote nafikiri kuwepo Tanzania pamoja na Nillan. And of course ilikuwa kama surprise kwa sababu ni kipindi ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea kama hii familia inge drop Bongo, si ndio? Sasa wamedondoka Bongo, wamekaa fresh na watu mkasema Zari bana ni kama familia ilikuwa inambana, amejiachia sana na Shakib, na baada ya wao kwenda kwenye tuzo ikawa auti zimefana kweli kweli. And watoto tayari wamerudi South Africa. Ni kama surprise hivi, najua hatujaona hata wakienda airport kama tulivyozoea zile kashikashi, lakini wamerudishwa haraka haraka muno. Nimeona pia kama kuna baadhi ya raia kwenye jumbe wanasema eti mama yao Zari the Boss Lady kapamba moto, anasema mbona huyo Zuchu kama ananifinyia finyia mwanangu hivi, anajinunisha, hebu nirudisheni familia yangu. Da, Bongo. Hii ni moja kati ya comment ambayo mi nimegumiana nayo hapa, na mi nikasema acha tupite nayo tu, namna ambavyo watu wanatengeneza vitu bana. Sema Zari kasema hebu niletee familia huko. Hatari na nusu bana. Unajua kama Zari alichukua tuzo pia ya Best TV Personality kutokea huko South Africa, na ikaleta mzozo kidogo hapa Bongo baada ya kuambiwa kwamba ile ni tuzo ya mwigizaji bora wa kike kutokea South Africa. Watu wakasema nyie South Africa ni kubwa, ina waigizaji. Sasa Zari anachukua vipi tuzo ya mwigizaji bora wa kike na anaigiza nini? Hiyo ni taarifa ambayo aliandika pia Juma Lokole pale kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Wengine wakasema huyu Juma na uzungu wapi na wapi, hata hajaelewa maana ya TV personality. Na mimi niliieleza vizuri hapa hapa kwa nini Zari alichukua hiyo tuzo na kila kitu kikawa kinaeleza sawa. Na siku ambayo Zari aliposti hiyo tuzo ni siku ambayo pia Diamond Platnumz alichukua tuzo huku Trace Music Award, na tuliona yale makubwa aliyofanya. So mimi nikasema hii familia iko blessed sana. Just imagine your time sasa Diamond Platnumz angekuwa kwenye love, kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, mama anachukua tuzo, baba anachukua tuzo. Oi, wewe kuweza kweli. Ilikuwa ni noma, noma sana. Na mimi nilisema da jamaa, sema ukisema kama warudiano unaonekana kama una kiroho fulani hivi cha kumharibia Shakib. Sema one day yes bana, hawa washikaji wako na bondi moja nzito sana. Inawezekana Zari kafikisha miaka hata 60 hivi, afu Platnumz akawa na pete kadhaa, alafu then wakarudiana wakaishi pamoja. Oya, si kawaida tu bandugu. Hawa jamaa wana nyota fulani hivi bana zinaendana. Nyota ya Diamond Platnumz na Zari ni kama ile iliyokuwepo kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Ilikuwa mswano sana, walikuwa na vitu hawa jamaa. Diamond bana alikuwa mtu ambaye akigusa vitu vinagusika, alafu Wema pia alikuwa akiwasha vinawashika. Yani tulikuwa tunaenjoy sana hiyo time, na watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba hawa mamwamba bana, yani nyota zao bana kuendana ile kinoma noma, si ndio? Mimi nafikiri unakumbuka vizuri sana tu bandugu. Lakini leo nimekujuza pia kwamba familia tayari imerudi South Africa ikiwa na furaha ya kutosha baada ya kutoka kwa bibi. Da. E bana, hivi mwanao akienda kwa bibi huwa anaenda wapi? Yani unajua kuna wale wanetu ambao kwa bibi ni nyumba ya tatu tu hapo. Yani mtoto anasema nataka niende kwa bibi, ni nyumba ya pili tu hapo, mtoto anakula mguu. Bana, lakini just imagine mtoto kama Tiffah, kwa bibi ni Uganda, kwa bibi ni Tanzania, nyumbani ni South Africa, alafu kwa mdogo wangu mwingine ni Kenya. Ah, noma sana bana. Ni kama mtoto wa Vanessa Mdee tu, eh? Kwa bibi Bongo, kwa bibi Nigeria, nyumbani Marekani. Ah, wewe noma sana. I feel good pia today kwa kuwa karibu na wewe mwana Hot Chamber mwenzangu, but nashukuru kwa kile ambacho utakuwa unaendelea kuniandikia kupitia kurasa ya maoni hapo down, kwa maana ya jumbe. Baadaye nikirudi mimi nawe as usual vile ambavyo tunafanyaga. So let me sign out midday hapa mpaka baadaye, baadaye itakuwa inapendeza ile kinoma noma.